Jumla ya shilingi bilioni 4.316 zimepokelewa kwa ajili ya kujenga miundombinu ya elimu inayojumuisha nyumba za walimu 21, ofisi za walimu 37, madarasa 145, vyoo vya matundu 312, mabweni 9, mabwalo mawili, maktaba moja, maabara 10 na seti za viti na meza 1000 kwa shule za msingi na sekondari wilayani kwetu.
Wilaya ya Ruangwa inaungana pamoja na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuungana mkono kwa kauli ya kwamba Watanzania tunahitaji tukaungane naye mkono kwa kupata chanjo ya korona. Korona ipo. Na sisi kama wajumbe wa halmashauri kuu tunamwahidi mama, baada ya kutoka hapa tutateremka kwenye kata zote kuwahimiza Watanzania wetu waende kwa hiari, lakini ioneshe hiari hiyo iwe na umuhimu kila mmoja wa kwenda kupata chanjo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, katufikishie salamu hizi kwa mama yetu, na sisi tuko pamoja naye kwa ajili ya chanjo ya korona.
Na mimi nimepokea salamu zenu, nataka niwahakikishie. Nitampigia simu na kumwambia wajumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi Ruangwa, kwa niaba ya wana Ruangwa, wamekushukuru, wanakupongeza kwa kazi mzuri na wameahidi watakuunga mkono kwa udi na uvumba. Wakuu wa idara, endeleeni kuchapa kazi. Wakuu wa idara, endeleeni kuimarisha mifumo. Wakuu wa idara, endeleeni kuwa strict kuhakikisha kwamba idara yako pale ulipokaa usimalize siku bila kuwa na jambo ambalo unaliweka kama jambo lililotekelezeka. Unamaliza wiki, lazima uwe na jambo umelifanya ndani ya wilaya yako. Unamaliza mwezi, mwaka, lazima uwe na jambo umelitenda kwenye wilaya hii. Na hiyo ndio inaonyesha umuhimu wa elimu ulionayo kwenye eneo hilo. Tumesema unaweza kuwa na hili, lakini ubunifu wako ni muhimu zaidi. Ilani inatoa mwelekeo, wewe buni ili kupanua. Tumeona kazi mnazozifanya, tumepita, tumeona miradi yetu. Wajumbe, tunapotekeleza sisi kama chama kutumia serikali yetu, tunakaribisha pia na sekta binafsi. Tunahamasisha sekta binafsi. Sekta binafsi ndio zinaleta maendeleo kwa kuchangia mchango kwa serikali. Kwa sisi kama yeyote ana uwezo, fanya. Hiyo ndio sekta binafsi hiyo. Una rafiki yuko huko, anaweza akaja akapa akajenga hoteli, mkaribishe. Una rafiki yuko huko, anaweza kuja kujenga kiwanda hapa, mkaribishe, mwambie njoo Ruangwa, sisi tunaweza, ardhi ipo. Tukifanya hilo, tunapanua mji. Tukifanya hayo, akifanya biashara tunapata pato, halmashauri yetu tunakuwa na hela, tunajenga zahanati. Hayo ndio malengo. Kwa sekta binafsi ihamasishwe pia na yenyewe ishiriki kwenye mambo yetu.